Hujambo na karibu katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala usiku huu wa leo, tukikuletea taarifa tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikuna Materu, nitakuletea habari za kitaifa. Tutaungana na Belinda Semtande katika habari za biashara na uchumi, na Jumaidi katika habari za michezo na burudani, na nusu saa ya pili tutaungana na Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Na taarifa hizi pia kumbuka unaweza kuziperuzi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Wajanja wote wanatumia simu zao kwa ajili ya kuperuzi taarifa hizi na kuwahadithia ama kuhabarisha wenzao. Na sasa tuanze taarifa zetu. Kule mkoani Kilimanjaro, takwimu kutoka shirika la afya duniani WHO limeitaja Tanzania kuwa moja ya nchi zinazoongoza kuwa na kiwango kikubwa cha ajali duniani, na ikiwa inaongoza kwa asilimia 33 ya ajali zote zinazotokea duniani. George David anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Hayo yamebainishwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani iliyofanyika mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema kuwa waathirika wakubwa katika matukio ya ajali ni vijana, ambayo ni sawa na asilimia 79, ambayo ni nguvu kazi ya taifa. Amesema kuwa jumla ya ajali milioni 125 hutokea duniani kila mwaka, ambapo amewataka wananchi kuchukua tahadhari ikiwa ni pamoja na kutunza miundombinu ya barabara kutokana na ajali hizo kuwaacha wengi wakiwa na ulemavu wa kudumu na kuongeza idadi ya wategemezi nchini. Ametaja sababu za kutokea kwa ajali hizo ikiwa ni pamoja na hali mbaya ya miundombinu ya barabara ambayo ni asilimia 8, ubovu wa vyombo vya moto kwa asilimia 16, uzembe ikiwemo kutofuata maelekezo ya alama za barabarani ikiwemo mwendo wa kasi.
Uzembe huchukua nafasi yake pale inapotokea kutokufuata maelekezo ya alama za barabarani. Kwa mfano, kulipita gari la mbele yako sehemu isiyoruhusiwa, au kwa lugha maarufu kuovertake sehemu ambayo hairuhusiwi, mwendo wa kasi na kuendesha vyombo chakavu au vibovu. Na kama sote tunavyofahamu, kwa asilimia kubwa ya ajali hizi za barabarani husababishwa na waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameitaka jamii na mamlaka husika kuwa wasimamizi katika kuzuia ajali za barabarani ambazo zimekatili maisha ya watu wengi nchini kutokana na uzembe unaoweza kuzuilika.
Natoa rai kwa madereva wa magari, pikipiki na vyombo vingine vyote vya moto na watumiaji wengine wote wa barabarani kuzingatia sheria ili kuepuka ajali zisizo za lazima. Naagiza madereva kuzingatia sheria na wale ambao hawatazingatia sheria wachukuliwe hatua kali, na nawaomba Watanzania mtuelewe.
Kusimamia maelekezo haya tutatumia maneno matatu: kamata kwa madereva wote ambao hawatazingatia sheria.
Hapa jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka mawaziri watumie madaraka yao kwa manufaa ya taifa na kamwe wasiyatumie kama fursa ya kujitajirisha wao binafsi. Samson Charles anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Amesema hayo leo alipozungumza na baadhi ya mawaziri, manaibu na makatibu wakuu katika kikao kilichofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo amesema Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli amesisitiza kwamba amewateua ili wafanye kazi na kamwe wasitumie madaraka waliopewa kwa maslahi yao binafsi. Amesema mawaziri na manaibu waziri wazingatie katiba ya nchi, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali ya serikali katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku pamoja na kusimamia utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 kuanzia mwaka 2016-17 hadi 2020-21. Waziri Mkuu amewaagiza mawaziri wahakikishe wanakwenda kufanya ufuatiliaji wa tathmini ya utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo inayohusu sekta zao, ikiwemo ukusanyaji wa mapato na kuanzisha vyanzo vipya vya ukusanyaji pamoja na kudhibiti mianya ya upotevu.
Na tunahitaji pia tufuatilie hayo, tusimamie mpaka kule chini, kwamba kila mtendaji anapopata rasilimali fedha aitumie vizuri, rasilimali watu aitumie vizuri. Pia ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba rasilimali fedha na watu tunapowapeleka huko, tuhakikishe wanasimamia kazi ambayo tumeilenga na iweze kupata mafanikio.
Mawaziri waliohudhuria kikao hicho Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Suleiman Jafo pamoja na manaibu wake Bwana Joseph Kandege na Bwana George Kakunda. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Bi Ummy Mwalimu na naibu wake Dr. Faustine Ndugulile. Wengine ni waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Isaac Kamwelwe na naibu wake Bwana Juma Aweso, waziri wa viwanda na biashara Bwana Charles Mwijage na naibu wake Mhandisi Stella Manyanya, waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla na naibu wake Bwana Josephat Hasunga, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako na naibu wake Bwana William Olenasha, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Bwana Abdallah Ulega pamoja na makatibu wakuu wa wizara hizo.
Mtazamaji, tunaendelea kukuhabarisha. Na kule mkoani Mtwara, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amemwagiza kaimu mkurugenzi wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka kumwajibisha meneja wa kituo cha kuzalisha umeme mkoani Mtwara Mkulungwa Chinumba kutokana na kuendesha mitambo pasipokuwa na vipuli vya akiba. George David anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Dr. Kalemani ametoa maagizo hayo leo baada ya kukagua mitambo ya kituo hicho ambacho amebaini kuwepo kwa uzembe uliofanyika kwa kuendesha mashine bila kuwa na vipuli vya akiba, hali ambayo inapelekea mkoa wa Mtwara kukabiliwa na tatizo kubwa la kukatika kwa umeme.
Na MD nakuelekeza, chukua hatua kwa plant manager ndani ya siku 3. Kwa nini hakuoda spare hapo nyuma? Kwa nini tuanze leo? Chukua hatua ndani ya siku 3. Maana lazima tujifunze. Hauwezi ukaoperate mashine bila kuwa na spare. Na jambo hili tulilielewa muda mrefu. Kwa nataka nikuagize utabaki hapa siku 3, MD wa TANESCO ambaye ndo kinara wa TANESCO abaki hapa kusimamia zoezi hili, lakini bado plant manager mpatie adhabu. Ukishindwa kumpa adhabu nitachukua adhabu dhidi yako.
Aidha, waziri huyo akawaondoa hofu wakazi wa Mtwara mjini na maeneo mengine kwa kuhakikishia kuwa hakutokuwa na katizo lolote la umeme mara baada ya ujio wake. Awali akitoa taarifa ya kituo kwa waziri, meneja wa kituo hicho Mkulungwa Chinumba akaeleza hali ya uzalishaji umeme ilivyo katika mkoa huo.
Kwa ujumla, hali ya uzalishaji na upatikanaji wa umeme katika kipindi hiki imekuwa sio ya kuridhisha. Hali hii imesababishwa na kuongezeka kwa mahitaji ya nishati ya umeme, lakini pia kufuatia mitambo minne ambayo namba 1, 2, 8 na 9 kuwa zimekwisha fika muda wa matengenezo makubwa. Kutokana na tatizo hilo, mitambo mitatu kati ya hiyo imelazimika kusimama kutokana na kushuka zaidi kwa uwezo wake na kuzalisha. Usimamishaji huo ulikuwa ni muhimu ili kuepusha kuharibika zaidi na pia kuwezesha kufanyika kwa matengenezo muhimu ili kuweza kurudisha mitambo hiyo katika ubora wake.
Kwa kipindi kirefu sasa mikoa ya Mtwara na Lindi haina umeme wa uhakika kutokana na ubovu wa mashine za kuzalishia nishati hiyo, jambo ambalo limeifanya serikali kuagiza mashine mpya mbili za megawati 4 zitakazoongeza nguvu na kuzalisha jumla ya megawati 22 kutoka megawati 18 ambazo huzalishwa na mashine 9 zilizopo hivi sasa.
Mtazamaji, kasi ya kupungua kwa umasikini hususan kwenye maeneo ya vijijini nchini Tanzania bado ni ya chini, kwani mpaka sasa umasikini umepungua kwa asilimia 3.7 kutoka wastani wa asilimia 37 hadi asilimia 33.3, huku kiwango cha umasikini kitaifa kikiwa ni asilimia 28.2. Jonanje Samueli anayo taarifa hii, inasomwa na Basil Mbakile.
Mkurugenzi wa tafiti za kimkakati kutoka taasisi ya Repoa, Dr. Abel Kinyondo, amesema hayo leo katika mahojiano na Hotmix iliyotaka kufahamu hali ya umasikini nchini kipindi hiki ambapo Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na umasikini.
Kama tungetumia vigezo vya kimataifa ambavyo ni vikubwa kuliko vya kwetu, vya kwetu tumevishusha kidogo, basi tungesema watu ambao ni maskini, tena ni maskini ambao wako chini ya ule mstari wa umaskini, wanaoishi kwa chini ya $1 kwa siku ni 36%. Kwa hiyo kama tunazungumzia ile international standard, mpaka karibu watu nusu ya Watanzania ni watu maskini. Tuko vibaya kiasi hicho. Na katika hao watu ambao wana umaskini unaoitwa umekubuhu ni watu milioni 1.3. Hawa ni watu ambao hawana hili wala lile, anaamka asubuhi ajui kama atakula, ajui kama atalala, ajui kama atafanyaje, milioni 1.3. Kwa hiyo hali ya umaskini ni mbaya. Tumeshindwa kudili na hili tatizo kwa hali inavyoonekana. Kasi ya kuondoa hili imekuwa sio kubwa.
Dr. Kinyondo ameongeza kuwa takriban watu milioni 1.3 wanaishi kwenye umasikini uliokubuhu unaojulikana kitaalam kama extreme poverty, wakiwa hawana uhakika wa kupata mahitaji yao ya msingi ya kila siku, na kwamba juhudi zinahitajika kuunganisha kilimo kwenye sekta nyingine zinazofanya vizuri kwenye uchumi, ikizingatiwa kuwa kilimo kinaajiri asilimia 66.3 ya nguvu kazi yote iliyopo nchini kwa sasa.
Nazungumzia vitu kama simu hizi Vodacom, Airtel. Ukiangalia hivi vitu ambavyo ndo vinasaidia sana ukuaji wa uchumi, sio vitu ambavyo ni mali ya Kitanzania. Kwa hiyo japo vinahesabiwa thamani yake katika ile hali ya kusema uchumi unakuwa, thamani yake kubwa inaondoka kwenda kwa wale ambao kwao ndiko ambako hivi vitu vipo. Kwa hiyo huu uchumi kwa kuhesabu kwa kutumia hichi kipimo cha GDP kinakuwa kidogo kinadanganya, kwa maana kwamba si vingi katika vile vinavyohesabiwa vinabakia ndani ya nchi, kwa hiyo visaidie. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo linakwenda sawa na hilo ni kwamba hizi sekta ambazo nimekwisha kuzitaja ni sekta ambazo haziajiri watu wengi. Kwa hiyo uchumi unakuzwa kutokana na sekta chache, lakini hizi sekta chache ambazo zinakuza huu uchumi zimeajiri watu wachache.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa Tanzania haitasita kuendelea kushirikiana na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC licha ya vifo vya walinzi wawili wa amani wa Tanzania kuuawa wakati wakiwa katika shughuli za ulinzi maeneo ya Beni. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Dkt. Mwinyi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipoongoza mamia ya watu katika kuiaga mili ya wanajeshi wawili waliouawa na waasi nchini Kongo DRC wiki iliyopita tarehe 19 wakiwa kwenye vikosi vya ulinzi na usalama vilivyokwenda kwa ajili ya kulinda amani nchini humo.
Tukio la kuuawa askari hawa lisiwakatishe tamaa, badala yake liwape nguvu ya umoja na ushupavu wa kuwa tayari kukabiliana na matishio yoyote na popote ndani ya nchi na nje ya nchi. Sisi viongozi wa wizara tuna imani kubwa sana na jeshi letu. Ndugu waombolezaji, leo tunaungana na familia za marehemu katika kuomboleza msiba huu mzito ambao sio pigo kwa familia zao tu, bali kwa ndugu, jamaa, majirani, marafiki, jeshi na taifa kwa ujumla. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awape subra na faraja familia, ndugu, jamaa na marafiki wote katika kipindi hiki kigumu cha majonzi makubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mashujaa hawa peponi. Amina.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania CDF Jenerali Venance Mabeyo amesema vifo hivyo visiwakatishe tamaa wafuasi na amani wa Kongo, bali iwe ni chachu ya mapambano zaidi ili kuokoa uhai wa binadamu wanaopenda amani. Aidha, Jenerali Mabeyo amesema wagonjwa wengine wako Nairobi na Kinshasa wanaendelea kupatiwa matibabu zaidi.
Shambulio hilo baya kuwahi kutokea, wanajeshi wetu walipigana na kufanikiwa tena kumshinda adui. Matokeo ya mapigano hayo ni kupoteza askari wetu hawa washupavu wawili na wengine 18 kujeruhiwa. Pamoja na matukio hayo, uchunguzi wa kina unafanyika ili kubaini mazingira halisi yaliyopelekea mashambulizi haya na hatua madhubuti zitachukuliwa.
Walioagwa leo ni pamoja na Koplo Marcelino Pascal Fubusa na Private Venance Moses Chiboni, ambapo mmoja kati yao atazikwa mkoani Dodoma na mwingine kuzikwa Kigoma.
Tunawapa pole wafiwa wote. Imeelezwa kwamba moja ya sababu zinazochangia magonjwa ya akili kuongezeka nchini Tanzania ni ajali za barabarani, ambapo ajali hizo zimekuwa zikisababisha athari kwenye ubongo. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na daktari bingwa masuala ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu na kaimu mkurugenzi wa taasisi ya mifupa MOI, Dr. Samuel Swai, Kwenye kongamano lililohudhuriwa na zaidi ya madaktari 100 kutoka ndani na nje ya Tanzania, Kenya, Ethiopia, Malawi, Namibia na nchi nyinginezo za Afrika. Wakati mafunzo hayo yanatolewa na madaktari bingwa 8 wazalendo wa Tanzania kutoka Moi na wengine 15 kutoka Marekani na Uingereza. Amesema kuwa ongezeko kubwa la wagonjwa wanaofika katika taasisi hiyo wanakuwa na tatizo la mishipa ya kichwani na ubongo baada ya kupata ajali na wengi kushindwa kutibika, hali inayowapelekea kupoteza kumbukumbu.
Ambao wanaumia hata si wenyewe tunashangaa wanapona kabisa, anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kuna wengine hata anaumia kidogo, lakini nategemea ni sehemu gani ya ubongo ambayo imetikiswa. Sehemu ya ubongo ambayo inasimamia ufahamu atakuwa anakosa ufahamu. Sehemu ya ubongo ambayo ina control misuli atakuwa anapata degedege. Kuna sehemu nyingine ya ubongo, hasa sehemu za mbele za ubongo ambazo ndio zinafanya mtu kuelewana vizuri na maelewano na kukaa na jamii, kama naye anaharibiwa basi anapata kama ni psychosis au kichaa cha aina fulani, ambacho hicho moja kwa moja unaweza kusema ni kwa sababu ya ile ajali aliyopata. Kabla ya hapo alikuwa ni mtu mzima.
Kwa upande wake, daktari bingwa masuala ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu kutoka taasisi ya mifupa Moi, Dr. Hamisi Shaban, amesema kuwa kwa sasa kuna uhaba wa wataalamu bingwa wa fani hiyo, kwani Tanzania nzima madaktari bingwa wa mishipa ya fahamu na ubongo wako 7 pekee, hali inayopelekea wagonjwa wengi kutofikiwa kwa wakati. Hivyo ni vyema kuanza kwa haraka uboreshaji wa huduma hizo.
Kwamba upo mkakati na unaitwa ni mkakati wa kupanua huduma za upasuaji kwa ujumla ambao unashughulikiwa na wizara yetu kwa awamu hii tuliopo sasa hivi, na vile vile kuna mkakati wa kuboresha hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba tulishapata pesa za kununua vifaa tiba vipya.
Hapa jijini Dar es Salaam tukiwa bado tunakuhabarisha, mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari amepeleka ushahidi wa tatu leo kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inayohusu madai ya baadhi ya viongozi wa serikali wa mkoa wa Arusha kujihusisha na vitendo vya rushwa. Oliver Nyiriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari nje ya ofisi ya TAKUKURU, Mheshimiwa Nassari amekiomba chombo hicho kutenda haki bila kumwonea haya mtu katika utekelezaji wa majukumu yake ili kuwanufaisha Watanzania na serikali kwa ujumla.
Wiki iliyopita niliona habari kwenye chombo kimoja cha habari ikieleza kwamba TAKUKURU wamesema kwamba ule ushahidi utachukua muda mrefu kwa sababu ni mgumu, na hilo liliniumiza kidogo kwa sababu ushahidi wa video, ushahidi wa picha ambao uko wazi kabisa, unaonyesha goli limeingia kwenye TV, alafu huwezi ukabishana na mtu kwamba goli halijaingia wakati unaona Lukaku kafunga goli liko wazi. Kwa mimi niliwashangaa kidogo na ikanitia mashaka. Lakini juzi siku ya Ijumaa, mmoja wa madiwani ambao wakati naandika maelezo yangu niliwataja amepigiwa simu, ambaye ni mmoja wa mashahidi na akiitwa TAKUKURU mkoa wa Arusha. Alipigiwa simu na kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Arumeru, akiitwa kwenda TAKUKURU mkoa wa Arusha leo ama kesho. Sasa nikajua kwamba wameanza kazi hiyo, na nikasema kama wameanza kazi basi ni vyema nikaleta ushahidi huu mwingine ili wale watu wengine ambao wanapaswa kuhojiwa waendelee kuhojiwa. Na naamini kwamba watakaoitwa sio mashahidi peke yake ambao ni mimi pamoja na baadhi ya watu ambao niliwataja. Natamani kuona sana wale watuhumiwa wakiitwa ndani ya chombo hiki, na moja ya kitu ambacho nakuja pia kutaka kujua hapa TAKUKURU leo ni kufahamu kwamba hivi wale watuhumiwa kazi imeanza ya kuwahoji, hivi ule uchunguzi umeshaanza ama wanaoitwa ni sisi mashahidi peke yetu.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ubungo Saidi Kubenea amesema wanakiamini chombo hicho katika utendaji kazi wake, ndiyo maana wamekimbilia na kupeleka ushahidi huo.
Na sio jukumu la TAKUKURU sasa kuomba kuthibitishiwa, ni jukumu la TAKUKURU kupeleka kesi mahakamani ili mahakama huru iweze kuthibitishiwa na sisi ambao tumeweza kuwa walalamikaji kwenye jambo hili.
Tunaelezwa kuwa matawi yatenganishe yangali machanga. Mtazamaji, unaweza kuperuzi taarifa zetu zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Na sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante sana Elkuda. Nilikuwa nikismile hivi kwa ajili ya msemo wako, matawi yatenganishe wakati yakiwa machanga.
Machanga.
Yes, najua tutafafanuliana zaidi baada ya habari za biashara. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Zaidi ya wafanyakazi 100 wa kampuni inayomiliki maduka makubwa ya Nakumatt hawajui hatima ya ajira zao baada ya duka la kampuni hiyo lililopo kwenye eneo la biashara la Mlimani City jijini Dar es Salaam kufungwa hii leo kwa muda usiojulikana. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakele.
Hotmix imefika eneo hilo mapema leo asubuhi na kukuta wafanyakazi hao wakiwa katika sintofahamu kufuatia milango ya duka hilo kuwa imefungwa, ambapo katika mahojiano wamesema kumekuwa na matatizo kadhaa kwenye ajira zao, kuanzia malipo ya mishahara pamoja na michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, matatizo yanayosema ni hali mbaya ya kiuchumi ndani ya kampuni hiyo.
Kampuni imekuwa ikilipa wafanyakazi kwa kidogo kidogo, kwa watu watatu, watu wanne, yaani mpaka hivi tulipofikia hapa kuna watu kama 40 wamelipwa, watu kama 60 bado hawajalipwa.
Siku ya jana kulikuwa na tetesi za kwamba duka litafungwa. Tetesi hizi zilijumuika baada ya walinzi wa jengo hili kuanza kuwaambia baadhi ya wafanyakazi, kesho tunafunga duka lenu. Tetesi hizi baada ya kumfikia kiongozi wetu ambaye ni branch manager, alituitisha kikao na kutuambia kitu kama hicho hakipo. Kitu hicho hakipo cha kufunga maduka. Hizo ni tetesi tu. Kama kingekuwepo, sisi uongozi wa kampuni tungewaambia, na sisi tukatii na tukafuata masharti ya viongozi wetu waliotuambia. Tukawa tumeondoka tukijua kwamba kesho tunaingia kazini kama kawaida. Lakini leo hii asubuhi tumefika kazini mnamo saa 1:30, tunakuta milango imefungwa.
Uongozi wa Mlimani City kupitia kwa meneja mkuu wake Bwana Pastori Mroso umekiri kuhusika na kulifunga duka hilo kwa maelezo kwamba hatua hiyo imetokana na mteja wao kukiuka baadhi ya masharti ya mkataba, kwani kwa kipindi kirefu duka hilo limekuwa halina bidhaa za kutosha, hali ambayo imekuwa ikiathiri biashara ya wapangaji wengine zikiwemo benki na maduka madogo ya rejareja.
Wateja wengine wanakuja hapa Mlimani kwa sababu wanajua kuna Nakumatt. Sasa inapokuwa haipo inaathiri biashara. Maana hiyo ndio tumechukua jukumu baada ya kuwaelekeza kwamba watekeleze, hawajaweza kufanya hivyo. Tumeamua basi tufuate taratibu za kisheria ambazo baada ya kushauriwa na wanasheria wetu tumewapa notisi ya siku 10 kama mkataba unaposema, baada ya zile notisi za kawaida kuisha na hawajarespond kwa aina yoyote, kwa maandishi au kwa maneno. Hatujaona uongozi wao. Kwa maana tukaona kwamba haiwezekani kuendelea tu kukaa hivyo wakati wateja wanaumia na mall yetu inazidi kuzorota. Hatusingependelea, tunategemea tuna wapangaji wengine vile vile ambao wangetaka kuchukua hiyo sehemu kufanya biashara ili tuweze kufanya nini, kuendelea vizuri. Na pamoja na mambo mengine vile vile, wanapokuwa hawalipi kodi, wakuta kwamba serikali nayo inakosa pato lake. Wanapokuwa hawafanyi biashara, serikali nayo inakosa pato lake, kwa sababu mzunguko wa bidhaa kadri wanavyouza ndivyo hivyo, pamoja na serikali inapata kodi yake. Sasa hiyo inaathiri.
Mtazamaji, ni taarifa hiyo ya wafanyakazi wa Nakumatt kuwa katika hali ya sintofahamu na kwa duka hilo kufungwa hii leo. Umoja wa Mataifa nchini unatekeleza mradi wa kuwawezesha kiuchumi wakazi wa mkoa wa Kigoma kupitia programu maalum ambapo wakazi hao watapata fursa ya kuanzisha biashara na kupata zabuni kwenye kambi za wakimbizi. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bi Bengi Mazana Isa amesema hayo katika mahojiano na Hotmix na kwamba mradi huo ni sehemu ya ushirikiano baina ya serikali na Umoja Mataifa katika kuhakikisha wananchi wanawezeshwa kupitia fursa zilizopo katika maeneo yao. Bi Bengi ametaja baadhi ya zabuni ambazo wakazi wa mkoa huo wanaweza kupata kupitia mpango huo kuwa ni zile za usambazaji wa vyakula, huduma pamoja na bidhaa za msingi na ambazo zinahitajika kwa ajili ya matumizi ya kila siku kwenye kambi za wakimbizi.
Mkoa wa Kigoma ulionekana kwamba ni mkoa ambao uko mwisho kwa maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo mashirika ya Umoja wa Mataifa yamekuja na program kwa ajili ya kusaidia mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo utaratibu huu ambao tunaongea wa manunuzi ya umma pia tutahakikisha kwamba mkoa wa Kigoma wanawashirikisha, ambapo pale mkoa wa Kigoma kuna mambo mengi ambayo yanaangaliwa. Kuna vijana ambao watapata mikopo, lakini kuna wakina mama wafanyabiashara ambao watahusishwa katika kufanya biashara hasa kwenye makambi ya wakimbizi. Kwamba makambi ya wakimbizi, wakimbizi wanapokuja nchini, wanapokuwa kwenye makambi, wanahitaji wapate huduma mbalimbali kama vile chakula na kadhalika. Kwa hiyo tutatumia utaratibu huu kwamba makundi ya kina mama na vijana yaweze kufanya biashara kwenye makambi ya wakimbizi kwa kupeleka chakula na kupeleka huduma mbalimbali.
Mtazamaji, ni ukamilisho wa habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo, na kumbuka habari hizi unazipata pia kupitia tovuti yetu eatv.tv, na pia usisahau kulike, kushare Facebook page yetu eatv.tv. Kuna mjadala ambako tumekuandikia nini kifanyike kutokomeza matukio wanaofanyiwa wenzetu watu wenye ulemavu. Kwa endelea na mjadala huo katika nusu saa inayofuata, Samson Charles atakuwa hapo. Naitwa Belinda Semtani na kurudisha kwake Elkunda Mateo.
Asante sana Belinda Semtandi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Mtazamaji, tumeze mate, tukirejea ni michezo na burudani.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie Tatu Mzuka Jumapili hapa milioni 100. Unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kucheza Tatu Mzuka na uweze kushinda milioni 100 baada ya Jumapili ya jana. Bwana Juma Athmani wa Bagamoyo huyu akipata milioni 55 baada ya kung'amua namba 2 katika draw ya Jumapili, lakini milioni 90 zimekosa mshindi. Cha kufanya tu wakaongeza, sasa mzigo umekuwa milioni 100 ni ya wiki hii hapa. Ingia katika upande wa Airtel Money na upande wa Tigo Pesa utalipia bili. Katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo utaingiza namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV, kwa mfano 155 EATV, usiache nafasi. Baada ya hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Mbali na kuingia katika Mzuka Jackpot ya wiki kama unapocheza mara kwa mara, lakini pia una uwezo wa kushinda hadi milioni 6 kila saa. Hivi sasa kuelekea saa 2 kuna mshindi ana uwezo wa kupata milioni 6 endapo atapatia namba zake zile za bahati ambazo zitawekwa. Basi tuelekee katika viwanja vya michezo. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limesema kwamba limeshapokea programu ya kocha wa timu ya taifa ya soka la wanawake ya Tanzania Twiga Stars ambayo ilitakiwa ianze kambi hapo jana, ikiwa ni kwa ajili ya kambi ya mchujo wa kupata kikosi kamili kitakachoanza maandalizi ya CECAFA atakayofanyika mwezi ujao nchini Rwanda. Huyu hapa Sport Head Fatma Rashidi anakuja na taarifa hiyo.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema kocha alikuwa akihitaji kambi hiyo kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea AFCON atakayofanyika mwakani nchini Ghana, lakini kutokana na idara ya ufundi kuwa na ratiba nyingine ikiwemo ya ugeni wa kocha kutoka nchini Sweden ambaye atakuwa na ziara hapa nchini, wameona wajipe nafasi na muda wowote timu hiyo itaingia kambini kwa ajili ya maandalizi.
Wiki hii na program kama mbili au tatu. Program mojawapo ni kwamba kuna leo hii ninavyozungumza na nyinyi, ili kuto kuchanganya mambo, ni kwamba kuna refresher course ya maafisa ustawi wa jamii ambao ni wana maafisa michezo wa taasisi mbalimbali mikoani. Ninapozungumza na nyinyi wanaenda na kozi hapa ndani. Na kozi ni ya wiki mbili kurefresh kile ambacho walikuwa wamefundishwa msimu uliopita. Lakini vile vile tunatarajia kuwa na ujio wa kocha pia wa Sweden hapo wiki ijayo. Huyu ni kocha ambaye ameshafundisha Marekani na China timu za taifa, na kwa sasa ni kocha wa Sweden na atakuwa na ziara hapa nchini. Vile vile anatarajia kuja kukutana na ubalozi pamoja na wadau mbalimbali wa mpira wa mguu. Kwa hiyo kwa wiki moja mbili hizi, wakati ya mambo yameingiliana, tumeona kwamba basi tujipe nafasi, kwa sababu bado tutakuwa tujaribu program ya mwalimu, kwa sababu alichokuwa anataka kufanya kwa sasa ni mchujo wa kuweza kupata cream ya wachezaji, kwa sababu hata ligi ya wanawake haijaanza. Ungesema ligi ipo ya wanawake imeanza, labda angeweza kusema apiki mchezaji yule yule na yule, lakini anahitaji kambi ya pamoja wiki moja mbili ili aweze kupiki wachezaji ambao anadhani kwamba atafaa kuanza nao Januari. Jambo ambalo tunalifanyia kazi na wakati ukifika hakuna shaka atakuwa ameendelea na kozi yake.
Kwingineko, shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF limetupia lawama kwa mkoa wa Mara kwa kutoyapa hadhi mashindano ya Nyerere Cup kama ilivyotarajiwa na kufanya mashindano hayo kuhamishiwa na kufanyika mkoani Mbeya. Huyu hapa tena Sport Head Fatma Rashid anakuja na taarifa hiyo kiundani.
Kamishna wa ufundi na mipango wa TBF Manase Zablon amesema mashindano hayo yalipangwa kufanyika Mara, ambao walichelewa kutoa taarifa ya kutokuandaa mashindano hayo, hali iliyosababisha kuhamishiwa Mbeya ambapo yalifanyika kwa kiwango cha chini, huku akiongeza kuwa kwa sasa wanajipanga ili kuhakikisha wanasimamia vizuri ratiba zilizobakia ili kuhakikisha kila kilichopangwa ndani ya mwaka huu kinafanikiwa.
Tatizo ninasema ni uzembe wa mkoa ambao walipewa jukumu la kuandaa, mkoa wa Mara ambao walipewa jukumu hilo, lakini walikuja kutoa taarifa baadaye kwamba hawezi kuandaa, ikawa muda umekwisha mpaka tumepeka Mwanza, nao walikuwa hawajajiandaa vizuri.
Ikabidi tupeleke Mbeya ambao waliweza kuendelea na shindano hilo na mpaka wakapata bingwa siku ya Jumamosi. Tuna mambo matatu ya kumalizia katika mwaka huu. Moja ni kwamba tunatakiwa sasa hivi kuna ligi zinaanza za kanda. Kwa hiyo mabingwa wawili wa kila kanda kwa jinsia zote mbili wanakuja mashindano ya NBL ambayo yatafanyika Dar es Salaam katika mwezi tarehe 15 mwezi wa 11, lakini wao tumewapa mpaka tarehe 4 wao wameshamaliza mashindano yao mwezi wa Novemba. Na baada tukishamaliza mashindano hayo tutakuwa tunaelekea sasa kwenye mashindano ya Taifa Cup ambayo moja kwa moja inaenda kwenye uchaguzi ambao tunategemea kufanya tarehe 29 kule Dodoma kwa kuweka viongozi wapya, kwa sababu muda wa viongozi ambao upo unamalizika toka mwaka 2013 na 17 unakwisha. Kwa hiyo hayo ndio ya msingi, na kingine ni kwamba tunatarajia kwamba makocha wa timu ya taifa atakuja Matthew McAllister kwa ajili ya kufanya utambuzi wa vipaji na kuviendeleza, kwa maana kutafutia scholarship kama hapo alimfanyia mchezaji yule ambaye bahati mbaya alipata matatizo akafariki, Samson Bidan. Kwa hiyo hiyo program itaanza tarehe 19 mpaka tarehe 21 katika viwanja vya JMK Park, na age ambayo imekuwa ikiguswa ni watu kuanzia miaka 15 mpaka miaka 18. Kwa hiyo tunawaomba watu wa jinsia hiyo kujitokeza kwa wingi.
Na mtazamaji wa HOTMIX, baadaye saa 3:30 usiku utapata mengi sana ya michezo katika Five Sports, lakini pia saa 2 mpaka saa 3 usiku katika Kipenga ya East Africa Radio utasikia mengi sana, likiwamo pia la swala la gwiji wa soka Brazil Ricardo Kaka. Jana alimaliza maisha yake ya soka katika klabu ya Orlando City ikifungwa na Columbus katika ligi kuu ya soka nchini Marekani. Alitoka na machozi mchezaji huyo akikumbuka masuala mazima ya soka lake tangu alipokuwa katika klabu ya AC Milan mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2000. Basi nikwambie tu Tatu Mzuka milioni 100 kwa wiki hapa itakusubiriwa hapo baada ya wiki iliyopita kushindwa kungamulika kwa mshindi katika milioni 90. Cha kufanya tu ingia katika upande wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, lipia bili katika upande wa M-Pesa, utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Baada hapo utacheza shilingi 500 mpaka 30,000 na utasubiri huweze kutisha. Tatu Mzuka, rahisi kucheza, rahisi kushinda. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Elikunda Matero.
Asante sana Jumaidi. Na mtazamaji, hatuna la ziada kwa sasa. Kumbuka unaweza kuperuzi taarifa hizi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Nikukumbushe kuwa nyoka akimuuma jirani, kumbuka pia nawe pia upo hatarini. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.